Bwana Popat, unajua wanaongezea mkataba wachezaji wao wale ambao ni muhimu na wanaamini kwamba watawavusha katika msimu wa 23 24. Tunaona kwa Sospeter Bajana, lakini jana kiungo chuma kabisa wenyewe wanamuita Akaminko mpaka 2026.
Bajana, James Akaminko, fundi wa mpira. Ukisema James Akaminko lazima umalizie na fundi wa mpira, fundi wa boli.
Kiungo chuma. Kama huku nyie mna kiungo punda, kule Azam FC wana kiungo chuma. Kama nyie mna dokta, basi ni kiungo chuma. Sawa sawa.
Sasa hiki ni kiungo chuma,
Huyu ni kiungo chuma. Sasa Popat anatupa taswira, lakini pia juu ya usajili ambao ataufanya, yote hayo ameelezea. Lakini je, mtukutu Bernard Morrison anatua Chamazi?
maana yamekuwa yakisemwa mengi.
Maana yake kwenye mechi ya fainali ya Azam Sports Federation aliwaita, nadhani walikuwa pamoja, sio kwamba aliwaita, alikuwepo na Bangala na Morrison. Sasa watu wakawa wanaunganisha doti, vipi tunaelekea kwenye dirisha la usajili, huyu mtukutu vipi huyu ambaye amepewa thank you na Young Africans?
Jambo kubwa zaidi kwenye mpira, usajili bora kabisa kwanza ni kubakisha wale key players wako, wale wachezaji wako muhimu lazima kwanza unawabakisha kabla ya kuleta wachezaji wengine wapya. Tumeshafanya mazungumzo siku nyingi, wachezaji wetu wanaendelea kusalia, sio mbali ya Bajana peke yake na Akaminko. Kwa hiyo wale wachezaji wetu wote ambao ni muhimu na walikuwa wanatumika moja kwa moja kwenye kikosi, hao lazima tuendelee kuwaboreshea mikataba yao, maslahi yao, na ili tuendelee kubaki nao kwa muda mrefu.
Na Popat, ukitazama mmeingiza ingizo moja tu la Feitoto, ni maingizo mangapi ambayo yataingia katika dirisha hili ambalo litaanza hivi karibuni la 23 24?
Hatutakuwa na maingizo mengi sana kwa sababu msimu uliopita sisi tulisajili wachezaji wa kigeni 6 na wa ndani 9. Kwa hiyo kikosi tunacho kinajitosheleza, kilichopo ni kuongezea tu magepu machache ambayo benchi letu la ufundi lililokuwepo mwanzo, na huyu ambaye kwa mapendekezo yao tutakuwa na maingizo ya kigeni mawili wakizidi matatu basi.
Na ni maeneo gani na maeneo gani kwa maana ya position?
Kama ulivyoona left back wetu mmoja ameondoka, Kusankwa amemaliza muda wake, kwa hiyo lazima tuingize mwingine, na tutakuwa na position zingine mbili za mbele, striker mmoja na attacking midfielder.
Vipi taarifa juu ya Bernard Morrison? Manake ulionekana Popat wakati mnacheza na Yanga katika mchezo wa fainali Azam Sports Federation, ukizungumza nao yeye na Bangala, watu wanaunganisha doti kwamba huenda Morrison akatoa Chamazi.
Unajua sisi watu wa mpira mkikutana kwenye matokeo ya mpira na pale mechi ilikuwa imeshakwisha, sisi tulikuwa tunapeana pole wenyewe kwa wenyewe na wachezaji wetu, na wao wakaja pole na sisi tukapokea pole yao. Kwa hiyo hamna kingine chochote kilichoendelea zaidi ya kupeana pole na wao kwa hongera, na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo natuhakikishia kabisa kwamba Bernard Morrison hatotoa viunga vya Chamazi.
Katika wachezaji wanaokuja yeye hayumo.
Katika wachezaji wanaokuja jina la Bernard Morrison halimo, kama ambavyo baadhi ya watu walikuwa wameanza kuzusha
Faza Bernard.
mtukutu Bernard Morrison Super Ben ambaye alikiamsha katika mechi za hivi karibuni,
Brother Bernard.
akaelekea Chamazi.
Ila Light Morrison angetua Azam FC, naamini Azam FC ingekuwa inazungumzwa kila siku kama Simba na Yanga.
Haendi. Hapana. Hapana.
Mimi nakwambia
Acha mchezo na Simba na Yanga.
tunaamini Morrison pamoja na kutokupatikana mara kwa mara katika uwanja wa ushindani, lakini tayari ashatengeneza ile ari ya kufuatiliwa.
Mkali.
Kwa hiyo mimi ningekuwa mshauri wa Popat.
Kwa hiyo Azam waache kusajili wachezaji wa maana walete makomedia.
Kwani Morrison ni comedian?
Yaani kwa jinsi
Yani unataka kusema Morrison ni comedian?
Hatusemi hivi.
Yaani kweli unafika hatua unasema Morrison ni comedian? Morrison ni bonge moja la mchezaji.
anapatikana mara ngapi?
Ndio changamoto hiyo.
Mimi nakubali Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, best player kati ya wachezaji wazuri ambao wamewahi kuja kucheza Tanzania na Watanzania wakapenda kipaji chake, sawa, wakafurahishwa pia na mambo yake ya ndani ya uwanja, sawa, na wakafurahishwa pia na baadhi ya mambo yake ya nje ya uwanja, ni Bernard Morrison.
Ndio. Ndani na uwanja na nje ya uwanja.
Huyu ni entertainer ndani na hata nje ya uwanja.
Yeah.
Akitaka kuwa entertain ndani ya uwanja mtafurahi, ndio zile shibobo zile.
Ila
Ndio.
Kuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba kuna mpira wa design ile unapigwa, watu wote walikuwa wanajua, ni wachache ndio walikuwa wanajua, lakini Super Ben Bernard Morrison alifanya hivyo, sawa.
ile kichekesho chake cha
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nimwambie Mkai.
Na
Kuhusiana na Super Ben kwamba anadhani kwamba angeenda Azam au akienda Azam atakuwa
Akienda Azam haanzi kikosi cha kwanza.
anaweza akaanza.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu
Kama atafuatilia ataongeza idadi ya namba ya wafuatiliaji wa klabu ya Azam FC.
Yeah. Kabisa.
Ndio alichokuwa nakisema mkali wa dimba.
ataongeza idadi ya mashabiki. Yaani huyu ataondoka na mashabiki wake ambao wanapenda pengine tule tu vitu vitu, si tunaviita tu vitu vitu vyake vile, sawa.
Wafuatiliaji. Mbwembwe zake.
Lakini kusema awe na kijiji kama ilivyokuwa Yanga au Simba,
Mi nimesema
Unajua issue moja.
Yaani ule ni mfano,
ataongeza. Mi nimesema
hapana,
ule ni mfano.
ataongeza chachu.
Unajua kiukweli Paul
hapana.
Ataongeza chachu.
Mkai, issue ni moja.
Ndio.
Huyu mkule
Mkule
Ndio sisi kila
bwana huyo.
hivi sasa Super Wasafi FM.
siku
Wewe
Ngoja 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 ngoja. Mkule Super Wasafi FM.
ndio
Nenda kwenye radio ya Singida huko. Singida huko ya mkoani. Lazima ukifika pale utaongeza idadi ya wafuatiliaji.
Ya wafuatiliaji.
sasa Mkude
Sikatai.
Sijui unanielewa eh?
nani Mkule sana anapatikana kila siku na anafanya kazi na ana mwendelezo, kitu ambacho Brother Bernard hana mwendelezo, hapatikani mara kwa mara.
Ndio hoja yangu.
Na sisi ndo kila siku tunasema kwa nini Azam hawachukui ubingwa? Kwa nini Azam hawafanyi vizuri? Azam sasa hivi wanahitaji wachezaji ambao watakuwa wanapatikana mara kwa mara. Na 85% Bernard Morrison sio aina ya hao wachezaji. Wakati anatoka Yanga hakuwahi kutuonesha ile picha yake ya kwanza. Ameenda Simba ametuonesha ile picha yake halisi. Migomo ya hapa na pale, kwa tunasikia sijui kafanya hili, kafanya lile, kafanya lile, Simba wameachana naye. Yanga wamemchukua. Baadhi yetu tulisema Yanga wamefanya mistake kumrejesha Bernard Morrison. Wengine wakasema hapana, maybe kule Simba mambo hayakuwa mazuri, sasa hivi atatulia, atacheza mpira. Bernard Morrison hatumuoni. Kuna games ambazo Yanga wanamhitaji Bernard Morrison, games ziko tight kabisa, wanatafuta mtu wa kufungua. Umeona? Sasa unajiuliza mchezaji ambaye analipwa pesa kubwa afu hapatikani mara kwa mara, vituko vya hapa na pale haviishi. Mwisho wa siku akienda Azam hakuna kupeleka kile kile. Umeona eh? Na kwa sasa Azam
Kwa nini kile kile? Inaweza akabadilika. Inawezekana huku anaona kabisa Yanga, Simba nimefanya yale ambayo pengine hayawapendezi.
mchezaji ambaye
Sasa naamua kubadilika Azam FC afu napiga kabumbu.
bro, ile ni tabia natural ya Bernard Morrison. Yaani ile ni tabia ya kuzaliwa ya Bernard Morrison. Yaani haiwezekani itokee kwa bahati mbaya Simba, haiwezekani itokee bahati mbaya Yanga. Mchezaji ambaye ameshindikana mbele ya pressure kubwa ya mashabiki wa Simba na Yanga, Azam watamweza huyo? Hivi unajua mashabiki wa Simba na Yanga wapige kelele juu ya mtu fulani ashindikane, yani wamemshindwa na wao wameamua kufanya mambo yao.
Leo utaenda Azam.
Azam amweze kweli Bernard Morrison?
Kuna siku nilikuwa nawaambia mashabiki hapa wa Azam
Kwa mfano anaenda Singida Fountain Gate alafu anauwasha, tutakuja kuzungumza nini?
hawezi.
Yaani issue ni nini? Issue kipaji cha Morrison ni kikubwa mno. Yaani akiamua, mimi nilishasema kwenye 1v1 katika ligi yetu hii hapa, Bernard Morrison na Kipre Junior, hao watu wako level yao.
Je, Morrison anakosa washauri wazuri ambao wapo nje wanaomsimamia?
Kwanza sijui kama anataka washauri. Yaani sijui kama anataka washauri, yani kama anawataka yeye mwenyewe.
Wakili msomi yule.
Kwanza yeye ni mtu ambaye anataka tension. Imagine kitu ambacho amefanya bungeni pale. Wote tulikuwa tunaona. Ndio maana ile ni tabia Ikulu.
Ikulu. Ikulu.
Ile ni tabia natural ya Bernard Morrison. Yaani anaweza kufanya vile hata mbele ya rais. Sasa ndugu yangu, Azam ndo atamweza?
Kufanya, kwani kufanya vile dhambi? Kufanya vile dhambi.
Unachagiza tu.
Au kufanya vile sio dhambi ikiwa angekuwa kazi yake uwanjani anaifanya vizuri. Mbwembwe mbona sio kitu kibaya.
Ya, yani changamoto ni
Sasa ndo hapatikani.
Yaani tatizo ni kwamba haitumikii ipasavyo klabu yake.
upatikanaji wake tu. Ya. Yeah.
Ila hizo mbwembwe kama hizo za kuchekesha chekesha sio tatizo.
Issue ni upatikanaji, na mimi ndo nilikuwa nazungumzia hapatikani.
Yaani issue ndo hapo, lakini kama hivyo kuchekesha chekesha watu Ikulu.
Sasa naweza akajiuliza mara ya tatu kwamba nime Yanga nikaenda Simba nikarudi Yanga. Hivi sasa natua Singida Fountain Gate ama natua Azam FC. Hii ni taswira tu, lakini tayari Popat ashabainisha hapo kwamba
Hayupo kwenye mipango yao.
haiwezi kuchukua nafasi.
Ni kweli sasa hivi Tanzania nadhani timu zimebaki mbili ambazo zinaweza kuafford kumchukua Bernard mshahara na nini, Singida na Azam. Sina uhakika kama Simba wanaweza kumrudisha Bernard Morrison, lakini ukitazama Singida wanaweza kuafford, Azam wanaweza kuafford. Popat ndo kashachomoa kwamba watu wasitarajie jina la Bernard Morrison kwenye squad yao ya msimu ujao. Ina maana
Tutajua, lakini
Yeah.
wamebaki Singida.
itafahamika tu Super Ben atakuwa anaelekea wapi baada ya kupewa mkono kwa heri na.